Me to another level of praise. Take me to another level of worship. Take me to another level of grace, so I may see your face.
Haleluya. Mpenzi mtazamaji, karibu tena tuendelee katika hii sura ya tatu. Leo tunakwenda kujifunza mstari ule, kuanzia mstari ule wa tatu. Ninasoma: Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapae, mstari wa 5, basi yeye awapae roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Haleluya. Sasa leo tuzungumze hapa, tuendelee kuzungumza hapa kwa umakini zaidi. Paulo anachogombana na Wagalatia inaonyesha hawa jamaa walianzaga kiroho. Sasa kuwa rohoni ni kuwaje? Walianza rohoni. Sasa kuwa rohoni maana yake ni kuwa katika imani, kuishi sawasawa na imani. When you live according to the faith, you become spiritual. When you live according to the law, you become flesh. Ukiishi sawasawa na sheria unakuwa ni mtu wa mwilini, lakini unapoishi sawasawa na imani unakuwa mtu wa rohoni. Kumbuka ni imani ndio inamfanya mtu awe rohoni, kwa sababu imani imekuja kwa kusikia. Ulichokisikia ni tofauti na kinachoendana na mazingira yako. Ndio saa ile umesikia neno ambalo liko tofauti beyond your own understanding, beyond your capacity. Hili neno litakwenda kuleta mabadiliko tofauti, na ukizingatia mazingira unayopitia ni tofauti. Sasa walianza rohoni kwa sababu walijua thamani ya Yesu kufa msalabani, lakini walikuwa wanaelewa kile wanachokiamini. Walikuwa wanaelewa kile wanachokiamini. Kuna watu wameshika mafundisho lakini hawaelewi hata walichokishikilia. Sasa huo ndio ujinga unapoanzia. Lakini kwa sababu imani ndio inakufanya uwe mtu wa rohoni, sasa ni imani itakayofanya utembee katika roho. Na ndio maana imani huja kwa kusikia, lakini imani hiyo hiyo isiyokuwa na matendo imefanya nini? Imekufa. Matendo yapi tunayoyazungumzia? Matendo gani yanayozungumziwa kwenye imani? Sio ile kusema kwamba nimesikia imani lazima ukiwa na gari umeamini Mungu atakupa gari, basi uwe unatembea barabarani unaendesha. Ukiamka asubuhi unaweka gia namba 2, namba 3, unasema Mungu nakuamini. Unatembea barabarani. Sasa huu utakuwa uchizi. Hii sio imani tunazungumzia hapa, kwa sababu anasema imani bila matendo. No. Haya matendo anayozungumza hapa sio yale matendo wewe unayoyafikiria. Haya ni yale matendo ambayo yanazalishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukuendesha gari angani. Utakuwa uchizi huo. Hawezi kufanya mambo ya namna hiyo. Roho Mtakatifu hayuko hivyo jamani. Tuheshimiane kabisa. Sasa Roho Mtakatifu kuna aina ya matendo anayaproduce ambapo wakati uko kwenye mwili usingeliweza kuyafanya. Kuna vitu hatuwezi kuvifanya, si kwa sababu hatuna uwezo wa kuvifanya. Ni kwamba hatuwezi tu kuvifanya, nature yetu pia hairuhusu kuvifanya, lakini tumeviamini. Tumeamini juu ya utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yetu. Tunaweza yote katika yeye anayetutia. Nature yetu, asili yetu haiwezi kufanya hayo tunayoyaamini. But Roho Mtakatifu sasa anazalisha, because you are a spiritual man, kwa sababu wewe ni mtu wa rohoni. Roho Mtakatifu anazalisha tunda, anazalisha tendo. Lile tendo sasa kwako wewe hauoni kama ni mzigo. Hivi mwenzangu, labda ni mimi tu ndo napitiaga. Kuna wakati unapita unaona kabisa haya ninayoyafanya hayaendani. Mimi nakwambia kwanza unajitahidi. Hata mwenzetu Paulo huyu pamoja na kuandika zote huyu, kuna wakati akasema yako yale ninayotaka kufanya lakini sifanyi yale, alafu ndio siyapendagi kuyafanya, ndio najikuta ninafanya nini? Nafanya. Ni kwa sababu ya sheria ya mwili.
Paulo anazungumza vizuri kwa sababu ya mwili. Mwili unakuforce kufanya what you like, lakini kuna yale ambayo hutakiwi, umeona, kuyafanya. Hupendi kwenda bar, hupendi kwenda disco, hupendi kufanya nini, lakini sasa unajikuta tu Ijumaa hii ndo ishafika, Mungu wangu, afu ni kama mlokole mimi nategemewa kanisani. Ijumaa hii sasa mtoko wapi? Kitimoto wapi? Ghafla umejikuta kwenye mchanganyiko, umeanza kufanya mambo ya ajabu kwa sababu wewe unatumia nguvu zako. Ulichokiamini kwamba unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu, haujakielewa, na kwa sababu hujakielewa hauwezi ukazalisha tunda. Sasa Roho Mtakatifu kwa sababu ametokana na imani yako kwa Mungu, kwa Kristo, Roho Mtakatifu ndani yako ana kazi kubwa moja, anazalisha tendo, anazalisha tunda, anazalisha kazi. Kwa hiyo wewe sasa unajikuta automatically, na ndio maana wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Unajikuta automatically you are led by the Spirit. You are led by the Spirit. Unaongozwa na Roho, sio tena wewe. Haujitutumui. Haujitutumui, haukai tu ukakurupuka tu hapa nitafunga siku 270. Haianzi, haiendi hivyo. Unajikuta hata huko katika huo mfungo, yani unaenjoy, kuna namna fulani mwili unateseka, unasema lakini baadaye unashukuja kushangaa, Mungu wangu, mimi nimeweza kufunga hata hizi siku 40. Mimi kabisa jamani, mimi niliyekuwa sielewi jamani, kweli Mungu mkubwa. Unajishangaa, au umeenda sehemu unashangaa umefanya huduma, Mungu akaachilia uwepo wake, ishara na miujiza vikatembea. Baadaye unarudi chumbani kwako unatetemeka, unasema Mungu, hata mimi jamani, mimi kweli Mungu, yale yote umefanya, sio wewe, ni yeye anayefanya kazi ndani yako. Maana yake ni nini? You are led by the Spirit. Wale ambao wanafanya kazi sasa, jitihada, anasema sasa Mungu, nafunga kwa bidii, nafunga, sikiliza hii tofauti, nafunga kwa bidii ili nikisimama madhabahuni nikiita kwa jina la Yesu mapepo yalipuke. Mapepo yatalipuka tu kwa sababu yatasikia jina la Yesu, lakini you have no impact. Kwa hiyo hata injili unayoenda kuipeleka pale haitakuwa na impact kwa sababu wewe unataka kufanya vitu kwa nguvu zako, alafu baadaye utarudi utasema, wapendwa, fungeni sana, fungeni sana, msipofunga vitu havitokei. Ni kweli hizo nazo ni principles, sawa, lakini tukienda kwa mtindo huu kwamba tufunge sana ili vitu vitokee, ni kama tunajitahidi. Sasa yule aliyesulubiwa sijui alifanya kazi gani, lakini sio kwamba nasema tusifunge. Kufunga hata mimi nafunga, tunafunga, lakini hatufungi kumshawishi Mungu afanye jambo. No, tunafunga ili kujinyenyekesha mbele za Mungu, kujua ya kwamba ni yeye ndio anaweza kufanya anavyotaka yeye. Huwa anatoa mfano, sisi ni kama vyombo. Biblia inatuita sisi ni vyombo. Sisi ni vyombo. Sasa huwa anatoa mfano wa sufuria. Sufuria bwana linapika makande Jumatatu, Jumanne litapika wali, Jumatano litapika biriani. Sufuria hili haliji kusema. Siku nyingine wanaamua wanalichemshia pumba tu. Sufuria hilo wanachemshia pumba ya kuku au ya mbwa, wanalichemshia hili sufuria. Sufuria kamwe haliwezi kuja likasema, mpendwa mpishi, nimeona umebeba pumba, mimi nimezoea kupikiwa nyama, nimezoea kupikiwa pilau, leo naniletea pumba, sitaki. Hapana, haliwezi kuja sufuria likajipangia matumizi, likasema leo hii nyumba mnisikilize, hii nyumba leo pilau, kama mniwekee pilau mimi basi. Tumefundishwa maombi ya ubabe. Mungu mimi bila hivi basi, Mungu mimi bila hivi mimi basi. Yaani kana kwamba yani hata Mungu atuogope na sisi. Sasa kumbe mambo hayako hivyo. Wewe ni sufuria tu. Leo unaweza ukapikiwa makande, shukuru kwamba umetumika. Subiri watu waje wakukwangue ukoko, watoe ukoko, pero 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 pero, wanakwangua kule, wanakandamiza. Wengine wanatumia mawe kusugua, koko utoke haraka. Tumia steel wire.
Unasafishwa. Sasa unapofunga ni ile state wewe unakuwa umenyenyekea. Mungu anakusugua, anakusafisha ili ufae tena, uendee katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu akutumie. Sasa sio wewe tena, kama Paulo anavyosema, sio mimi tena ninayeishi. Anawaambia mlianza katika roho. Who has bewitched you? Nani amewaloga? Sasa mnaenda katika mwili. Yaani mnaacha mambo ya msingi, mnaacha kuongozwa na roho, sasa mnataka kuongozwa na hisia. Umejisikia leo, nimejisikia, nimejisikia. Mambo ya kujisikia hapa hamna. Hapa mambo ya kujisikia hamna. Hapa tunaongozwa na roho. Haleluya. Sasa hata unapoongozwa na roho kuna wepesi wa vitu, kwa sababu Roho Mtakatifu moja ya kazi anayoitoa ili wewe uifanye kazi, anakupa neema, anakupa neema. Sasa ile neema unayopewa na Roho Mtakatifu, ile neema ambayo inaachiliwa kwako, ndiyo inakuwa nguvu ya uwezesho kufanya yale ambayo kwa nature ya kawaida, kwa namna ya mfumo wako ulivyo, usingeliweza kufanya nini? Kufanya. Sasa umeona uko rohoni kwa sababu umeamini, lakini Roho Mtakatifu amekuja kwa sababu ya imani. Lakini pia imani sasa, Roho Mtakatifu alipoiona imani yako, anaanza kuzalisha vitu vinavyotokana na nini? Na imani yako. Sasa vile vitu vinavyozaliwa kutokana na imani yako ndivyo hivyo vitu ambavyo sasa vinaleta neema, vinahitaji neema. Mwingine anasema Mungu, naomba neema yako. Sawa, wote tunahitaji neema ya Mungu, lakini kwenye lipi? Lipi uliloamini wewe? Lipi uliloitiwa wewe? Lipi ambalo unalifanya wewe linahitaji neema ya Mungu? Manake imani ile ndio itazalisha tendo. Lile tendo ndio litahitaji nguvu ya kubebea. Kibebeo cha hiyo tendo inaitwa nini? Neema. Neema sasa inakufikisha pahala tofauti. Sasa ikishaitwa neema, kumbuka sio mwili tena, sio mwili tena, sio wewe uliyefanya, sio jitihada zako, ni Mungu amekusaidia. Kwa hiyo hapo utabaki kuitwa mnyenyekevu, maanake lazima urudi tena Mungu, da, hivi nimepita hata katika hii. Ndio Daudi anasema hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Sio usifikirie mchezo. Giza kwa kwenye giza uogope. Watu wengine tu wakifumba macho hivi wanaanza kuogopa. Sasa yeye anapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, haogopi, si kwa sababu haogopagi, no, iko neema imemsaidia kuto kuogopa. Na ndio maana unaweza ukapita kwenye situation alafu unacheka, watu wanasema hey, hivi mwenzetu umewezaje? Unasema ni Mungu tu, ni neema. Umeona, uliyemwamini amezalisha tendo, lile tendo linawezekana ukiwa na neema. Haleluya! Sasa nataka tupumzike tena, halafu tutaendelea na awamu nyingine ili tuweze kuelewa. Naamini unaelewa jambo hapa katika Wagalatia hii sura ya 3. Haleluya. Haleluya. Amen. Now, amina. Naamini unabarikiwa na mtiririko huu wa mafundisho online Bible study. Please, kama huja subscribe, subscribe kwenye channel yetu na uendelee kupata mafundisho haya. Naamini kuna kitu Mungu anasema na sisi. Lakini hebu tuangalie, tumesikia haya mambo. Mtu ameikana imani, ignoring faith. Mtu ameikana imani. Sasa tunafikiria mtu kuikana imani ni vile kwenda kanisani na kusema kuanzia leo mimi sio mlokole. Huko sio kuikana imani. Ngoja kuonyesha mtu anaikanaje imani? Mtu anaikanaje imani? Mtu anaikana imani anapo ignore, anapokana, anapoachana na mambo ya roho. Mtu ameikana imani anapoachana kusikiliza mambo yanayohusu imani yake, yanayomhusu roho, yanayomhusu Kristo. Ndio, sio lazima uende mimi fulani bini fulani kuanzia leo nimeikana imani. Sio hivyo. Pale ambapo Umeacha kumtafakari Mungu, umeacha kutafuta neno lake, umeacha kufanya mahusiano na Mungu. Wewe ulishaikana imani, ulishaachana na imani. Sio lazima useme angalia vitu gani unavipenda sasa, hivyo ndio imani yako iliko. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo, si ndio moyo wake unapokuwepo? Moyo ulipo ndipo hazina yake ilipo. Ndio moyo wako uko wapi? Kama moyo wako upo kwenye neno la Mungu, well done, hapo ndipo imani yako ilipo. Manake umeamini kwamba neno la Mungu ndio silaha ya maisha yako. Lakini kama wewe huna muda na Mungu, sasa sikiliza, unaikanaje imani? Umeignore the word, umelikana neno. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kinakuja kwa neno la nani? La Kristo. You don't love the word of God, haulipendi neno la Mungu, maanake umeikana nini? Imani. Sasa kama umeikana imani kwa sababu ya kutokupenda neno la Mungu, maana yake ni nini? Maana yake umekataa kuongozwa na Roho. Ndio hivyo tu. Kwa sababu Roho haji kama hamna imani. Kwa hiyo kama Roho haji kwa sababu hamna imani na wewe umeikana imani, maana yake umekataa neno la Mungu. Wako watu waliokataa mafundisho ya neno la Mungu. Wako watu wanataka vitu vinavyotekenya masikio, wanataka uwaambie vitu vitamu vitamu. Ukija kesho unaambia haleluya, leo jamani Mungu naona anakushushia pizza. Usiku wa leo Mungu anakushushia baga. Oh, naona double burgers, naona double burgers. Aya, huyu mtu anataka vitu aseme baga baga baga. Ala, wewe baga, wewe baga inaweza kujenga imani yako wewe. Baga, pizza inaweza kujenga imani yako. Sasa ndio wewe umekataa imani. Sasa tunakuja sisi tunasema jamani, muhudhurie hata mafundisho ya neno la Mungu. Mtu anauliza anafundisha dakika ngapi huyo? Yule anafundisha nini kwanza? Mambo ya imani hapo. Mambo ya imani. Mtu tuambie issue. Watu wanataka kuambiwe issue. Kuna issue zao wanazitaka. Sasa wewe yani unaona Mungu hajai kwenye box lako. Yani kuna watu wanataka Mungu ndo afiti. They want to fit God in their, yani they are too busy. Sasa Mungu ndio mwenyewe ajichanganye, atafute nafasi yake mwenyewe, sio na hata wanavyomwambia have your way Lord, have your way, sio kwamba achukue kila kitu. Have your way manake chukua njia yako, yani hebu jitafute hapo ni wapi katika hili unaweza ukafiti. Haya mengine niko, hebu jichonge. Kwa ndio maana hata kanisani siku hizi ni option. Yes, people they are coming as an option. Ni kwa sababu wengine wana watoto, ndio wengine wana watoto wanasema sasa watoto wasije wakawa pagani kabisa, kwa sababu nikawasababisha watoto hao wakamkosa Mungu kabisa. Ila wengine walishaacha, wengine hawana appetite ya kwenda hata kanisani, wengine hawana appetite ya kujifunza neno la Mungu. They have ignored the faith. Hawajasema tu kwa kinywa vyao kwamba mimi kwanza leo simtaki Yesu, hawajasema. Ukiwaambia tuombe, wanafumba macho wanaomba. Ukiambiwa jamani tutoe sadaka, wanaingia mfukoni wanatoa sadaka. But they have ignored faith. Mambo ya Mungu is not their priority anymore. They think wanaweza wakaleta matokeo kwa kufanya vitu vya kawaida tu katika namna ya kawaida. They think that way. Yes. Sasa hawa Wagalatia wali ignore faith kwa sababu ya kuto kufuata maagizo ya Mungu. Hallelujah. Now, unapoikana imani, automatically umechagua kuwa mtu wa mwilini. Sasa ngoja nikwambie, siku zote shetani anakuja kuiba nini? Biblia inatuambia siku zote katika Mathayo sura ya 13 utakuja kugundua Yesu anatoa mfano wa mpanzi. Ukishuka kwenye mistari ya 19 na kuendelea kule, utakuja kuona Yesu anaeleza wanafunzi wake, maana hata na wenyewe hawakuelewa. Anasema bwana, hatukuelewa ule mfano, hebu tufafanulie. Anawaambia sasa, mtu asiyesikia akisikia neno la ufalme, sikiliza, kwa sababu neno la ufalme ndio linajenga imani. Sasa anasema hivi, mtu akisikia neno la ufalme halafu asilielewe, sio tu kusikia, halafu asilielewe, yani asiwe na akili nayo, kulingana na Wagalatia, asipate understanding, asipate ufahamu. Sio tu umesikia nimeamini, sawa, upate ufahamu. Huyu mwovu sasa, mwizi huyu anakuja analiiba lile neno. Anaiba nini? Anaiba understanding. Anaiba nini? Anaiba ufahamu. The devil will always steal from you the understanding.
Hii mambo mengine tu ya kusema nani, sawa, inawezekana kaiba mtaji, kaiba duka, kaiba mke, kaiba, inawezekana anaiba. Lakini mimi nafikiri kwa muktadha huu hapa, anachoiba shetani ni understanding, kwa sababu when you have understanding you become spiritual. Yes, you operate in the spirit. The moment you have an understanding, you begin to operate in the spirit. Now, shetani atahangaika kuiba ufahamu ili wewe ubaki kuwa duni. Sasa mimi nakushauri, ama tushauriane kwa neno la Bwana sawa sawa na Biblia inavyotuelekeza. Kuna kitu cha msingi. Kwanza, mtu yeyote yule ambaye amepata ufahamu, huyu mtu ana uwezo wa kumshinda shetani. Kumbuka, shetani hashindi kwa maneno matupu, na kukemea na kukanyaga na kugaragaza na kuzungushia moto. Yeah. Si anaruka tu, si anaruka, si anaruka tu, chubui, anaruka, chubui, anaruka tu. Kama unabisha, muulize siku ya ile uliomzungushia moto alafu ukamkuta hajaungua, akapiga kofi upande wa pili. What happened? Nataka nikueleweshe kitu kimoja. Huyu Mungu tunayemwabudu, he is serious, na ni Mungu anataka tuwe na ufahamu, kwa sababu with understanding ndio tunaweza tukamshinda shetani. Hallelujah. Now, understanding hii ambayo shetani anaiondoa, anahakikisha kwanza huna muda na neno la Mungu, kwa sababu anajua with deep meditation, ukifanya tafakuri ya kina, kuna kitu kitatokea. Utapata ufunuo wa Kristo. Ukipata ufunuo wa Kristo, utapata imani itajengeka. Na sasa kwenye imani ndio kuna udhihirisho. Imani kisha kamilika inaleta nini? Udhihirisho. Mungu atusaidie, kwa sababu tunaishi katika nyakati ambazo tumeignore faith. Yani tumeikana imani alafu hatujui kama tumeikana. Yeah, you find yourself you have got no appetite kwenye mambo ya Mungu. Hata nyimbo tu, hata nyimbo. Nilisema hapa siku moja, kijana ananiuliza, "Pastor, Pastor," nikamwambia ndio, kwani kusikiliza Bongo Flava dhambi? Ma hip hop ya Bongo Flava dhambi? Nikasema sio dhambi. Kwa nini iwe dhambi bwana? Haijaandikwa. Lakini zimeisha za gospel blaza. Akasema hazijaisha. Nikamwambia basi sasa chagua mwenyewe lipi la kufanya, kwa sababu kimtokacho mtu ni matokeo ya kile kilichoujaza moyo. Sasa wewe nani njoo utakuja na mahubiri ya mipasho mipasho sasa, kwa sababu kila saa unasikiliza sijui nani, sijui taarabu, sijui nini unasikiliza. Sasa unakuja kanisani utaanza tu kuwahubiria watu, utatoa mipasho badala ya kutoa fundisho lenye maana. Ndio, kwa sababu ndio yaliyojaza moyo. Amen. So tunatakiwa tuangalie kitu gani ambacho tunakifanya. Sasa tutakuja tumalizie sura yetu ya 3 kwa kujifunza namna ya kuiacha imani na kuingia mwilini. Haleluya. Lakini namna gani Mungu atatusaidia ili tubaki kwenye imani.
Shall we try it again? Take me to another level of praise. Take me to another level of worship. Take me to